Bali kwa Baba mbinguni. Bali kwa Baba mbinguni. Nitamwomba mwenye uwezo, nuru yake. Nitamwomba mwenye uwezo, nuru yake iniongoze kule mbinguni, poketi Baba yangu.
Bali kwa Baba mbinguni, mapumziko tele. Nitamwomba Mungu Baba anipe nuru yake, nifike alipoketi Baba yangu.
Mwenye uwezo, iniongoze kule mbinguni
Nitamwomba Mungu Baba anipe nuru yake, nifike alipoketi Baba yangu.
mwenye uwezo, iniongoze kule mbinguni Aye wewe kanyaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua tukisema ni asante kwa kuwa wewe ni Bwana. Mungu wetu, ulituumba mfano wako na unajua masiku ambaye mwanadamu anaishi katika dunia. Anapoishi katika dunia, wewe mwenyewe unakuja kumchukua roho yake, unampumzisha kwa ile shida ambayo anaishi nayo katika dunia. Na Mungu wetu, umemchukua huyu mama, ako mikononi mwako na mwili tuko naye. Umemchukua kwa kupenda kwako, na nguvu zote za shetani ambazo alikuwa anapambana naye katika dunia hii, tunafunga hizo nguvu za shetani, tunafunga hizo malalamiko ambayo alikuwa akilalamika akiishi katika dunia. Shetani ambaye alikuwa anaandamana naye katika dunia hii, katika boma hili, tunamfunga, tumkemea katika jina la Yesu, ashindwe.
Ashindwe.
Nguvu za mapepo ambazo zinapambana katika hili boma, ambazo zinaweza pambana na watoto ambayo wamebaki katika boma hili, tunafunga hizo nguvu za shetani. Baba, ondoa. Shetani hama. Shetani ushindwe.
Ushindwe.
Baba, watoto wakae katika usalama kwa ajili ya mapenzi yako.
Yes.
Shetani wa kuandama, shetani ashindwe.
Ashindwe.
Kazi ambayo imebaki kwa huyu mtoto wako ambaye umemchukua, tunaikabidhi mkononi mwako.
Ndio.
Ukaweze kuiongoza. Baba, tunasema ni asante kwa kuongoza mtoto wetu huyu kutoka Nairobi mpaka mahali hapa. Tunasema ni asante kwa kuwa wewe ni Bwana.
Yes. Yes.
Tumishi mami mkononi mwako.
Yes.
Kazi ambayo anafanya ni kazi yako.
Yes.
Baba, ukaweze kumuongoza. Shetani wa kumwandama katika maisha yake, Baba, ondoa. Shetani ashinde.
Ashinde.
Maombi aliyoyaomba tunasema ni asante kwa maana imefanya kazi.
Yes.
Baba, ikaweze kuendelea na kazi ambaye anaomba kwako, ikaweze kufanyika kwa ajili ya mapenzi yako.
Yes.
Ukaweze kumuongoza, umpe uzima, akaendelea na kazi yako na umfungulie njia.
Yes.
Baba, unaona ya kwamba kazi ambayo amefanya, Baba ukaweze kumwongoza. Baba, ufungua njia zake. Baba, maisha ukaweze kumpa. Shetani wa kumwandama, shetani ashinde. Naomba nikiamini katika jina safi la mkombozi wetu.
Ewe Bwana unipa, oh, nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, ninaenda pandishwe wewe na unipandishe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu wetu Baba, tunakualika mahali hapa. Tulipoanza mkutano ulikuwa pamoja nasi Baba, tunasema ni asanti kwa kuwa wewe ni Bwana Mungu wetu. Tunafunga nguvu zote za shetani Baba zipate kushindwa. Nguvu za shetani shindwe Baba, ondoa magonjwa kwenda, magonjwa hama, kifo hama, kifo Yesu funga, shetani wa kifo kwenda, shetani ashindwe. Baba, tunasema ni asante. Shetani vichwa! Shetani vichwa! Shetani go! Adui mami vichwa! Adui mami washindwe!
Mami, imefunuliwa yote.
Watu wanaangalia,
Ndio mami, wanaangalia.
watu wote angalia hapa.
Ndio mami.
Sasa wapi?
Kuna watu wako wakiimba mami, ndio wana mic familia.
Kwaya ya Mungu dakika mwambie halo, kitaa inakafika ndio Nairobi ya branch. Hebu ambia yule aende chorus aende fulana kila kitu aligize mwambie nimekapita waya zote mwambie aligize kitaa yote na kwamba akisoma mtoto kifanya kazi sasa nafika kuishi umenaona, ambia wakitaka wake tusikie uko kwa online. Otieno iko wapi?
Otieno ni mgonjwa mami, amenipigia simu nikiwa tu hapa,
Eh,
akasema ni mgonjwa, hako hospitali.
na mbona hamtembelei?
Hatukujua mami, amenipigia tu simu siku ya leo.
Inafaa mtembeleange mutu.
Asante.
Eh, hapana tupa watu wewe, sasa hiyo ni kondoo yako. Wewe ndio unafaa ujue sababu gani ilichelewa kanisa na vile alitoka ameonwa na nani. Tena ujue Njaa inaweza fanya mtu agonjeke. Mkamiko,
Ndio mami.
unasikia mtu kama Otieno ni kama baba yenu.
Ndio mami.
Kwa kuzaliwa kiroho, Otieno ni baba yenu. Mna kitabu ya Mithali kinasema usidharau mzazi wako akiwa mzee. Watu wa Nairobi wakae pamoja, nataka kuongea nao. Mmefunua mwili watu wakiona,
Ndio mami, mwili imefunuliwa.
mpaka mmefunua nguo yote vile alikuwa aonekane ang'are.
Ndio mami, imefunuliwa yote.
Watu wasilie wakipaka hiyo sanduku uchafu, na wasiguze, waangalie tu mwili wakipita. Iko wawili watamchafua, iko wawili watamchafua nguo yake ya harusi.
Ndio mami.
Mkambi
Kambi hapa mami.
Ndio mami.
education.
Mami.
Sasa mmenyamaza, hamwezi ongea na mimi, na hiyo mataa huyo msichana
Mami, niko hapa.
utasikia vile nasema kwanza. Hiyo matanga iko tofauti na ile tunaendanga. Hiyo matanga huyo msichana alikuwa ametengana na bwana yake. Pia mimi kuingia tufanye fuo, utafanya makosa. Mpaka mtasikiliza niwafungulie ndio niwawachie. Unasikia?
Ndio.
Nasema aje?
Iko tofauti kulingana na matanga mengine mami.
Ehe, iko aje?
Bwana alikuwa ametengana mama.
Eh. Sasa hiyo mtawacha niwafungulie. Sauli mtaharibu.
Asante.
Hamwezi enda kiholela. Kuna pahali iko kala tofauti. Sasa nataka hivi,
Ndio mami.
kabla mjaanza kazi, niitie watu 10.
Mti 10.
Mtaanza kazi kwa wenyewe na mjapewa ruhusa. Wewe kaa chini ukanipiga.
Mti 10.
Sababu chifu huko.
Mami anauliza sub chief yuko? Anasema hajafika mami.
Sauli nyumba kumi anafaa amefika.
Ndio mami.
Hiyo iko kwa area yake.
Ndio mami.
Sisi ni watu wa Nairobi na mafuriko ni mengi. Nyumba kumi anafaa amefika, afungulie nyinyi mtembee mapema, maji inapeleka magari. Hawezi ngoja saa 8. Ndio hiyo nimepita. Bwana yule alikuwa anaoana na huyo msichana hapo hapo,
Bwana wa ule alioana na marehemu yuko? Mami anauliza yuko? Kuja, mami anataka kuzungumza na wewe.
Ako mami, kuja, kuja.
hamwezi enda tu kiholela, utapata makosa. Huyo msichana hiyo shamba ni yake, alinunulia mwenyewe, na nikamwambia usifanye umaraya, hata ukikufa bwana yako atakuja atakuwa kwa matanga. Na kweli yeye amejilinda, hakufanya umaraya Yerusalemu, kufanya umaraya na kuswaga. Alitulia kwa kanisa, hakuna pahala anachelewa, na akatii. Unaona vile nimempamba. Hakuna mwanamke anaweza vumilia kama Hellen. Hata angekuwa mwingine angekuwa na bwana na watoto. Ita bwana yake atuambie.
Ndio huyo hapa mami, amefika.
Mtoto wangu,
Niko hapa mami.
niambie, eleza watu, uko hapo kama bwana Hellen ama uko hapo kama feki?
Mimi ni bwanake.
Eh?
Mimi ni bwanake.
Umeona kazi ile nimefanya?
Nimeshukuru.
Ambia watu kuna ndururu umetoa nikilipa hiyo vitu yote,
Hakuna nduru nimetoa kwa mfuko.
lakini uko kwa bibi yako, si ndio?
Yes.
Ndio bibi yako ya kwanza.
Yeah.
Sasa jue sisi kama mtu ako na bwana yake na amekufa kama hajafanya harusi, tunaorganizanga ndoa ili mtu akija asinyang'anye mali na asinyang'anye wewe mali yake na asinyang'anye watoto.
Na hapo tuko na pete mbili. Na kuuliza sasa, angalia education. Mlikuwa mmenyamaza kwa hiyo matanga, mungeweza hiyo?
Hapana mami.
La.
Mungeanza hiyo?
Hapana mami.
Mnawacha mtu mwenyewe ule alilima shamba ajue vile itaanza na vile itapaliliwa. Nyinyi sasa ni kupanda. Nikwambie mbegu ilikuwa gani? Ningekuwa wa divai, Elena angekuwa kwa bwana mwingine, angezikwa kwingine. Huyo mwanaume alipigia asanti, nimepamba bibi yake. Nairobi imekuwa history, huko ni history. Huyo bwana anafaa aokoke, kuna kuokoka mara mbili. Nikodemo aliambiwa azaliwe mara ya pili, si ati alikuwa azaliwe kwa tumbo, ilikuwa matendo yake azaliwe mara ya pili. Bwana ya Helen,
Naam.
unanisikia?
Nakusikia?
Umeshawahi niona?
Yes.
Unajua kazi yangu?
Naijua.
Saa ingine mimi ni wa Mangume, saa ingine ni mhubiri. Mangume napigana kwa kitabu ya Mithali mpaka nitembee hiyo kitabu ya karatasi yote. Bwana kupepesa kwa Bwana bibi kwa mgongo ni kwa kitabu ya Mhubiri. Sasa bibi yako nimekupepesa kwa mgongo. Maana yake ningekuwa mwingine ningesema Helen alinunua shamba, mimi si wa Mchina. Niliambia Helen, mimi vile nimekulinda nikakupeleka kazi, nunua shamba. Hii shamba watoto wako yako itakuwa ya kwenda paradiso. Na alinisikia, washiriki wangu wote wananisikianga. Akija toka nje kutunyuma hakuna mpaka basi Mungu ataamua. Sasa hii simu inaongea ni pesa yangu, si ya mtu, na hakuna mtu nitadai. Mimi nalima, sichukuangi sadaka, sichukuangi fungu la kumi. Ele hiyo vitu nimechapanga yote mpaka gari, mpaka sanduku, mpaka nguo, sijachangiwa. Nimeuza mahindi na wimbi yangu, mimi nalima. Na Yesu alibariki mkulima, alibariki mkulima na kupanda na kununua na wakuuza. Akampa shilingi moja aende alete biashara, mwingine akapewa moja na sumuni, akaenda akarudisha. Hata mnasikia kule niko nimefuka kuku nyingi sana, mnasikia zikilia. Hiyo ndio mhubiri. Mimi alipeana mmoja akaenda akaweka tu, na huyu mwingine akataliza biashara ikakuja. Ule aliweka tu, Mungu alisema apigwe mawe, ameharibu kazi ya Mungu. Sasa wewe ulipewa bibi naitwa Helen, anaitwa Helen ama nani?
Helen.
Wewe kaenda kaweka tu, hukutumia kitu yake, ukawacha kikapiga kutu. Hiyo naongea kwa kitabu ya Efeso. Sasa wewe unafaa Mungu akuchape kabisa. Umeaibisha Helen, umefanya amerudi nyuma, na kwa vile umefanya hiyo yote, Yesu ameleta msamaha. Mimi nitamsamehe sana na Helen akiwa kwa sanduku, chako ni chako. Kabla sijaanza kazi, nataka uniambie, Helen ndio bibi yako ya kwanza ama ni wa pili?
Ni wa kwanza.
Mwanangu, eh?
Ni wa kwanza.
Haya, unajua mimi ni mhubiri na sifai kurudia dhambi, nafaa kusema ukweli, na ndio naitwa mama. Wazungu wananiita Mama Africa Lady, watu wananiita mama yo, mama yenu kwa Walawi, mama ya walevi, mama ya jabasi, mama ya maraya, mama ya asiyejiweza kama yeye. Na kukosa kujiweza si ati mpaka uwe ati nini, hata uwe umesoma, kama una pesa hujiwezi, unaweza kwa asiyejiweza. Kama uko na dhambi unalemewa, hujiwezi, lakini ukiwa na Yesu unajiweza na vyote. Mwanangu, sisi tunaunganizanga mtu wetu pete, hata kama hana Bwana, tunaunganisha ndoa na Mungu. Anapewa pete aende na Mungu kwake, kwa Mungu. Sauli inakuanga Imebaki kulinda kwake, alikuwa anangoja Mungu, na Mungu ule ndiye atakuwa vyote vyake. Pete ziko hapo mbili, tupatie mwelekeo, tufalize ile ni peke yake ama na wewe. Sauli hatarudi kusumbua, hatarudi kupiga bibi yake, bibi yako, hatarudi kuleta vitina. Kwanza wewe uko na stori mzuri sana. Hata wale watasoma kwa online, wale watasoma kwa YouTube. Saa hii iko kwa YouTube. Nimetuma maCID wako hapo, nimetuma maGSU wako hapo. Huyo naona anachukua video na mashini ni mkubwa wa GSU. Na mambo yako vile nasika saa hii, nasika kila mtu akiona. Na ninataka uwe na story mzuri. Usiwe kwa mithali wanaume waliitwa mjinga, anapomoa nyumba na mikono yake. Usiwe kwa wale wanahesabika mama mjinga, huyo anapomoa nyumba yake. Angalia, nilikujengea bibi, hakuenda pahali ingine, nilikulindia mpaka nimekufikia kwa mikono yako. Baba yangu ni gani? Unafaa uniambie asante ama hapana?
Asante.
Helen hajawahi gonjeka ukimwi, hata magonjwa yoyote. Kile kimeua Helen ilikuwa pneumonia. Mvua ilikuwa Nairobi nyingi, na vile ilinyesha kila mtu amegonjeka Nairobi pneumonia, mahoma, na nikawa nimeenda safari. Ni alipelekwa hospitali, kapatikana madaktari wamekoma. Ningekuwa hapo mwenyewe ningedili na yeye ile mjinga wa kuishi. Basi alifungiwa, kumbe pneumonia imeshika mapafu na akakata roho saa hiyo. Ilikuwa malaria na pneumonia. Na alikosa mtu wa kumtetea. Sauli ya madaktari wamekoma, hakuna mtu anajili. Lakini ya Mungu ni ya Mungu, hatuwezi kuyapiga. Kama ni Mungu alimchukua hiyo hivyo, na kama ni mtu Helena ataenda na yeye hivyo, hata yeye. Kwa hivyo nakwambia, swali langu, my son, you are my son. Yesu aliambia Mariamu, wala naona ndio wake, wewe ni my son, one blood, one way, one God. Mimi siangaliangi mambo ya makanisa. Kanisa ni wewe na mimi. Kanisa ni jina tu kama shule. Niko na pete mbili hapo. Hiyo pete mbili tukiunganishanga huyu mtoto. Kwa sheria ya Yerusalemu lazima aunganishe hiyo pete na pete yake, ili mtoto wake asikose kuolewa. Tunafanyaje ili afungulie watoto njia? Mtoto akiolewa hana shida, baba yake alipewa pete. Ile ningekuwa wote. Jibu mimi, tutamfaliza peke yake ama hiyo yako tutakufaliza? Aende salama na msameane kama ameshika mkono wake. Aende kaburi kama mmesameana. Kama si hivyo, jua watoto wale wanazaa kwa bibi mdogo wataolewanga, watakuanga kama heri. Na ule ulichofanya ndio utakula, jiwe hilo liyeshika ndio utakupiga. Kwa hivyo tengeneza maisha yako. Naimbanga wimbo, tengeneza maisha yako wewe, weka mizigo yako yote chini. Bwana yeye ni mama imara, tangaza neno la Wale wale Helena amekufa. Kama mtu sameana na yeye akiwa kwa sanduku, msidanganywe, mtazurura kama umbwa. Na mkijana na wewe usifikirie ya Mungu ni mengi, usijisifu kwa ya kesho. Samueli kinakataa. Saa hiyo Emily yako hapo tu. Umepata kanisa ile inachunguza, ile inapataniza, msameane tu mapema. Kama si hivyo, kijana hutakaa na bibi. Iliyopata ile nitakupata tu. Damu ya ukoo inapatanga watoto, ukoo ya mikosi. Mimi nimesimulia mama, naenda kufika kwetu, baba kaomba kaburi msamaha, nikajenga ile boma.
Hata nyinyi watoto wenu mnafaa mjenge huyo baba yenu. Amepotea njia, hiyo ndio itafanya apate shida, familia yake itapata shida. Bwana yeye ni mtoto wangu kijana. Sasa wewe ndio controller ya hiyo watu wote, wewe ndio driver. Usiangushe gari kwa maji, simama imara, hii gari ichangamuke. Sauli, hata ninaona msichana mmoja wa Hellen, ula alitusi Hellen, naona akai kwa makao, anasurura kama umbwa, na hiyo kusurura yake mtoto Hereni ni Bwana Hereni, ukitaka iishi usiharibike jina, wawe msituni, tengeneza saa hii. Mtoto aombe mama yake msamaha. Alitusi mama yake, akamwambia nataka bwana yake, nataka mwache bwana. Hellen alilia akataka kujinyonga, nikamwambia Hellen usilie, nyumba iko na timu mbili, Gor Mahia na FC. Ukikosa kuwa Gor Mahia mtoto anakuwa Gor Mahia. Nikamwambia kupiga mpira na Gor Mahia, hata hiyo mpira hata Gor Mahia ishinde itakupiga mawe. Sasa hii ni Gor Mahia na FC. Bwana Hereni, saa hii ni Hereni, kesho ni yako, juu ni siku gani? Kifo itakuwa kama ndoto. Nilimba tena, katika shida, katika raha, muombe Mungu, muombe Mungu, leo ni yawe ni kesho ni yako, usicheke mwenye shida. Mtoto wewe wakitochanganye waya zote mpaka pesa mpaka tena na wafundishanga kitaa. Hao watoto wanapiga kitaa. Mtoto wangu Hereni nimesomeza, wako na madigri na kazi na Jumapili kitaa. Hiyo mambo Hereni imekuwa kwa wengi, si Hereni peke yake. Na ninakushukuru umekuja vile niliambia Hereni, siaibishe bwana yako, atapata kibaya kwa ule mdogo tu. Hakuna barabara ikosi kona, barabara mrefu lazima iwe na kona na roundabout. Kwa hivyo hata huyo mdogo wako lazima ukae kona iwe, na kwa vile kona iko ule atamaliza ni Yesu, hakuna mwingine. Sasa mtoto wangu kijana, angalia vile naongea na pesa yangu. Simu hakuna mtu anaweza ongea naye masiku, na yangu nauza chakula, nasema yangu ni ya maskini. Ingekuwa yako ungesema pesa inaisha, heri ishie kwa watu wa Mungu, Mungu atailete, nitoe kwake, akinipatia nikipatia wengine. Mimi injili yangu inasema hivi: nikulishe, nikunyweshe, nikufalize, nikupe neno, sio nikuombe fungo la kumi. Mimi sichukuangi fungo la kumi, mimi sichukuangi Christmas, una feel at home church, the church. Maana yake hakuniambia ninyanyase watu, aliniambia niko na mikono nitafute nikiwapatia, nao wakipatia kwa wengine. Bwana ile swali yangu jibu vile nasema, eleni huyu pete mbili hivi na bibi yako wa kwanza, utamfaliza hiyo moja peke yake awe tu wa Mungu bibi, ama tutamfaliza yako pia? Sababu hiyo shamba inafaa upake ukikohoa ndani yake.
Sitapalisha leo.
You are right. You are right, ile shamba ni yako, bibi ni yako, mlioana, uko hapo kwa kumwagilizia kama witness. Na hutawahi pata kanisa kama ya Yerusalemu. Hawashughulikangi na hiyo. Wangekuwa na kutuzi, wanakula kuku, wanasema ni demon, demoni imeenda. No, you are not demon. Wewe ni mtu unafaa urudishwe kwa njia, mwana mpotevu rudi nyumbani. Na mimi ndio nilituma mama kuwanyonyesha, kuwalisha, kuwanywesha, kuwapa neno. Mwanangu nijibu, hiyo pete ya pili tutafanyaje?
Sijakuwa tayari kupalisha leo.
Eh?
Sijakuwa tayari kupalisha leo.
Sasa iko siku ya Hellen atafunguka.
Unaona naweza muamusho palivyo ile siku ingine unafikiria. Ama tutoke tukuachie maiti. Sisi tunaweza kuachia na unilipe milioni yangu moja ile nimetumia kwa matano. Alafu tena unipe milioni 2 ile nilikaa na bibi yako miaka hiyo yote, akigonjeka ni mimi, nguo zote zile ako nazo ni mimi, unipe ile karama yote. Hufai kunisumbua, unafaa kurahisisha hiyo maneno. Sisi ele hata amka kusumbue, sisi tuende zetu. Kazi yangu ni kutengeneza, sio kuharibu. Sasa kama tuko hapo na wewe iko kando, sisi tukuondokee. Na ujue si nikapeleke spidi, mimi sipeangi sadaka, sikulangi pahali. Mimi ni kusema tu haya watu wote tokeni. Alikumaliza kutoka loya na wewe hesabu huyo hesabu pesa zangu. Alafu waambie kapete tu, kachuma tu kuweka kwa mkono na mambo hizi, kalete mambo mingi waachiwe maiti. Unajua itasomwa mpaka Ulaya. Sauli, siwezi shika Hereni kama wewe hatutakubaliana na wewe, na wewe ni bwana yake, na kichwa ya nyumba ni mwanaume. Kichwa ya nyumba ni mwanaume, na Yesu ni kichwa ya kanisa. Jibu mimi tukuachie hiyo mwili saa hii, tutasimamaje na wewe na tuko pamoja? Na ni bibi yako ulioa mwenyewe, si sisi tulikupatia. Na uko hapo Saulo ulimuoa. Niliimba wimbo naimba namna hii: Yesu yu mbele yangu namufuata, Yesu yu mbele yangu mimi namufuata. Njia yangu ni ngumu lakini nitafika, njia yangu ni ngumu lakini nitafika. Hata Bwana nikatae mimi nitafika, nikiona Yesu wangu mimi nitafika. Shida yangu haihusu Bwana, shida yangu haihusu mtoto, shida yangu haihusu jirani, inahusu mimi na Mungu wangu peke yake, inahusu Mungu na Mungu wangu peke yake. Yesu yu mbele yangu namufuata, Yesu yu mbele yangu namufuata. Njia yangu ni ngumu lakini nita imba hiyo wimbo haraka.
Yesu yu mbele.
Haleluya. Washiriki, msifanye hapo mchezo. Mtu ule amekuja hiyo matanga, uonee hapo, hiyo ni example. Uangalie one hii kanisa ya Yerusalemu inasaidia ama hapana. Na huyu mama Mary Akatsa alitumwa ama hapana? Kama alikataa sadaka, kama Mary Akatsa alikataa sadaka na amekataa fungu la kumi na akajitolea kulima akule alishe watu, upate tofauti hapo kabisa. Mungu ule amekuja, angalia vile nimefanya kazi hiyo yote, na yeye akatoa hereni kwako, akamalizia masaa na akaja akamtupa barabarani kwa mataa, na mkae mkijua Mungu hereni hajamtupa. Kama angemtupa angeng'ara hivi. Angalia ako kwa mapambo si ya Bwana, ako kwa shamba si ya Bwana. Ila alikuja kwa Yesu nikamfundisha vile tutakuwa, Mwambia umalaya wachane, usiende malaya, nunua shamba, itakuwa history, wengine wataponea hapo, wengine watabarikiwa hapo. Kwa hivyo hapo wale mmekuja kubarikiwa na kuachia wale wanataka laana wapatiwe laana. Kuna mambo mbili, mkae mkijua mtu wa laana lazima atafute sana, lazima tafuta sanyala kunyola ta aliyo abandu bakhabe laana abandi kocho khabe shida hata mtu ikatafuta siwezi enda muda mrefu, siwezi enda muda. Watoto Heleni, msikafikirie Heleni alikosa sura, msikafikirie hiyo yote ilikuwa imepangwa na Mungu anajua vile ataipeleka na vile ataimaliza. Hata bibi mdogo hapana Heleni, asifurahie sana huyo bibi. Amepanda laana inaitwa pilipili, hajapanda viazi, hajapanda miogo. Bwana Heleni, umepanda pilipili, mbegu ya pilipili, hujapanda kitu, lakini siku ikifika lazima naimbanga namna hii. Heleni, mnyamaze. Heleni wangu ulie, shida zako Yesu anajua, Mungu wa mamini wa huruma, ona sasa kutendea. Twende uwe muda gani? Haleluya. Ninajua Yesu Bwana Yeremia atachukue muda gani? Ninajua Yesu atatenda, ataninue miaka ngapi? Ninajua Yesu atatenda. Eleni wangu shida zako Yesu anajua, Mungu wa mamini wa huruma na kupambana Yesu atatenda. Twende tena. Watoto wa Heleni, vile baba yenu ametupa mama yenu hivi anamkana hivyo mbele ya watu, mnafurahi? Na mlikuwa mnatenga Heleni, mnajua yenu, mnajua yenu vile takuwa okay. Lakini mimi nilisimulia mama, nikafika kwetu, nikamuunganisha na baba. Baba amekufa kama anaitwa bwana ya Veronica, na Veronica akiitwa bwana yake ni Jogoo. Nyinyi mkata mnafaa kutengeneza hiyo maneno, msiongeze huyo baba kwa kichwa, mtapata laana na hata kuwako na kule mtaolewa kwote. Hata saa hii ninaongea, ule ataolewa, utaolewa, utakuruka tu kiambiwa, huyu ni ule walitupanga mama yake, huyu ni ule kama alitupa mama yake. Hiyo jina imemea mbaya, utafukuzwa. Hakuna mwanaume atapenda kuoa mwanamke ule alikataa mama yake, kaenda na baba na bibi mdogo, kaenda na baba na bibi mdogo na kakataa mama yake. Hakuna kijana atakuoa. Kijana atasema huyu ataenda kukataa mama yangu, ile baba yake alikataa mama yake. Hiyo ni jina mbaya.
Hata kama umeolewa utafukuzwa. Helen ameenda ameshika Yesu wake mkononi, sheria zake. Helen amebeba sheria zake, amebeba sheria zake, anaenda mbinguni. Yesu amemukomboa, Yesu
Amemukomboa, Yesu amemukomboa.
Imba wapita shaka haya. Maneno niongee kama mtu. Hizo pete tunataka kurudisha. Kama mlifanya naye harusi, hatufai kumweka pete. Wale walikuunganisha na ni harusi, wakati mliwachana, kuna siku walikuja kuwajenga kuwarudisha pamoja, hiyo kanisa
La.
haikukuja. Wale wahubiri waliounganisha wewe ndoa, wakati mliwachana, wangekujia wewe kwa kitabu ya Warumi wawaweke pamoja, msamehane. Kwa vile walikuja kula na kuonyesha upanga, ina ile nitafanya Eleni hata valishwa pete, Sauli pete valiwange mara pili. Mimi sijasoma, sijaenda nasari, sijaenda wani. Baba yangu alinitupa akaua mama yangu, Sauli ya bibi mdogo. Mimi uchungu wa bibi mdogo najua, panga yake najua, kisu yake najua. Na ule bibi akasema nisisomeshwe. Baba akanifunga kwa box akanitupa kitu ya mimba ya miezi 6 na wiki 3. Ule bibi mdogo alifikiri nitakufa nyumba yake fume. Akaenda kuenda amekula fume. Nilirokotwa, nileleka na nyanya yangu, nilipata maji chafu. Akifanya nini? Bibi mdogo akikula tu baraka na chakula ya baba yake, baba alikuwa polisi. Lakini Yesu ni nani? Ukimkimbilia ni kimbilio ni loya akiuki. Sana Yesu nilirokotwa na pasapoti yake imejaa kwa kichwa. Nyanya yangu alitembea na mimi kwa barabara ya kunywa maji mchafu mpaka Yesu amechipukia ndani yangu, nikatoka tu kwa ile watoto wa bibi mdogo kama omena chii. Mimi ndio huyu nahubiri Injili mpaka saa hii. Nikasema heri, asante sana kukataza baba sinisomeshe. Ningesoma ningekuwa malaya, ningesoma ningeharibu nyumba za watu, lakini akakataa kunisomesha. Yesu akanisomesha kujenga watu na kufanyia eleni vile nimefanya. Nashukuru sana masomo nayo ya kutoka kwake na ya kipekee. Sijawahi enda shule. Nashukuru heri baba alifanya mzuri kunisomesha, Yesu akanisomesha. Kwa hivyo nimesoma hiyo masomo ya Injili kwa Roho Mtakatifu, sijaenda shule, niko ndani ya Yesu. Hali yangu mtoto wangu hatukombani. Umeona hapo mwanaume hapo amesema ati yeye ndiye alioanga Helen. Kama hayuko Helen anapita mtihani. Hakuna mtu anaweza kusema, wacha nikwambie, hata mimi niliolewa bibi uniletee kwa macho yangu, hiyo ni kuniambia kitu yangu inanuka. Ni kuniambia kitu yangu inanuka. Sauli, kama kitu yangu ni mzuri, kwa nini uniletee bibi ingine? Unawezaje chukua sahani uweke kwa sahani nyingine na hii ingine ni nzuri ya kulia? Hata mimi huwezi kaa na ule utaniletea ukimwi. Saa hii mtu akisurura unakaa chini unaokoka. Maanake ukiendelea kung'ang'ania ile kitu utakufa. Ule mwanamke ameolewa pengine ako na ukimwi, na wewe unapata ile kitu unaenda kaburini. Kwa hivyo mtoto, nafurahi ya kwamba Eleni hakuolewa pahali ingine, amengoja wewe, amenunua shamba, ndio hiyo uko ndani, tumemlinda kiroho, ndio huyo tumemleta kiroho, uingie ndani ya maombi na hiyo watoto wako. Eleni amewatengenezea kanisa. Ule unaenda ufikirie.
Sema ya Kaisari mpatie Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Na ndio niliwaambia mpeni Kaisari yake Kaisari, na mpeni Mungu yaliyo yake Mungu. Na mtoto wangu wa nyumba kumi na si maalumu siku hizi si ndio nyumba kumi? Ama maalumu ni nini?
Maalumu hapo nyumba kumi hapo.
Si ndio? Sasa tuambie, tufungulie, maanake niliona nifanye nikifanya kutuita kuingia. Sasa nikaona tukungoja tukisukuma masaa, tuwapatie mwelekeo, tuambie kama tulikosa, tuombe kama tuko sawa kukaa hapo area yako, hilo tusema ndivyo tutapata.
Sawa.
Ongelea.
Waombolezaji wote namsalamia katika jina la Bwana. Hamjambo? Mimi ninasema pole kwa kuchelewa, matanga imekuwa mingi. Kuna matanga ingine hapa ng'ambo, nilienda huko kwanza ndio nimekuja hapa. Ninasema pole kwa boma hili, lakini nataka niwaambie hapa ni Wanandi na Wanandi hawatakangi maneno ya kuroboka ovyo ovyo, wako na siri yao, na tafadhali tuheshimiane. Hii ni kijiti yangu ninangoja, lakini tuwe na nidhamu ya kuongea, maana tuna watoto, tuna wazee, tuna wamama. Hatuwezi roboka maneno hovyo hovyo, watu wakisikia, watu wa huku hawapendi. Asante vile mlifanya mkatuletea mfu, tunataka tuzike, lakini mambo yenu sisi hatuwezi tukajua. Sisi tumekuja kuzika nini mfu, alafu tuende. Mambo mingi tuachane nayo, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Ni hayo, mbarikiwe.
Asante sana, hata nikujibu nyumba kumi. Unajua huyo bwana waliwachana na bibi, mimi ndio nimemleta kununua hiyo shamba, na ujue siwezi shika bibi ya mtu kama sijauliza bwana yake. Bwana yake anaweza nifunga, hata wewe unaweza fungwa na ukute maiti inachimbuliwa. Sasa mimi mtu wa Mungu siwezi ficha dhambi mpaka niite huyo mtoto nimwambie umeturuhusu tushike bibi ama umeturuhusu watoto warudi kwake. Sauli wakati waliwachana alinyang'anya watoto wakaenda, na mimi sasa nikashika bibi mkononi, nikayalinda bibi, nikamwambia usiolewe mpaka Bwana siku atakuwa. Nikamwambia tuende ununue shamba ili bwana yako apate kuingia hapo na watoto. Sauli ukiolewa ingia hapo. Mabaya ile nilifanya ni gani?
Sasa hiyo sisi hatujui, lakini pole, ulifanya mzuri, lakini sasa mambo ya
Ndio. Sasa hata kwa serikali mtoto lazima nishike maiti iko right. Siwezi shika kama sijauliza bwana yake. Bwana yake anaweza nifunga. Ile ni kuuliza, sijawahi ogopa tangu nizaliwe. Saa hii nimeomba, niko na certificate 6,000. Kazi yangu inakuanga kuunganisha watu. Mimi si muombaji wa kuroboka, sikulaki pahali, sichukua kumi. Hiyo magari ni mimi nimetoa, mimi chakula kila kitu. Kwa hivyo mtoto wangu pole sana, mimi siropokangi. Mimi nafanya kazi kusaidia serikali na serikali ikinisaidia. Asingeshika huyo bibi bila kuuliza bwana yake. Tunaweza shika akiuliza, tunaweza shika iwe kesi. Unaona ningeshika bila kumuuliza.
hapo nimesema umefanya mzuri, haujakosea.
Yes, hiyo ni sheria.
Lakini hata mimi kama maalumu, hao watu mimi siwajui, ni wageni, lakini tumewakaribisha,
Hata mimi hata mimi sasa hakuna haja mtoto nifike bila kuuliza wewe ushikwe, mimi nishikwe, tuletee nani shida mpaka tutengeneze kwa bila na ruhusu tushike hivyo, tuko right, hata wewe uko right.
hatujawadharau.
Na sasa tukifika kama hajasema, si tutafungwa.
Lakini sasa hamwezi mkafungwa, mtamaliza kazi yenu na muende. Hatuwezi chukulia nyinyi makosa.
Haya, sisi tumemaliza vile niliuliza, akakubali bibi yake asikwe hapo, na akakubali tutasika na yeye, na uliza utakubali watoto waongee kwa mama, akasema amekubali. Makosa gani? Hata kwa serikali I'm in the right way.
Na huyo ni bibi yake na huyu ni mume yake, na watoto walizaa wawili.
Si ndio? Sasa mpaka niulize, unajua vile wanakaa kule, unaweza chukua watoto wa mtu alete shida. Mpaka akubali. Yeye amekubali watoto waongee kwa mama yake. Mpaka niulize ruhusa. Siwezi enda mkutano kama tabataba. Sheria step by step. Sheria ya serikali na ya Mungu ni moja.
Ni pamoja.
Mimi niko hapa sauli ya Kaisari, wewe uko hapa sauli ya Kaisari, mimi niko hapa sauli ya Mungu. Mungu alisema sauli ya kwanza ya Mungu, ya pili Kaisari. Sijawahi kosea Kaisari.
Hawapiki usiku, lakini niliona ni watu wa Mungu, mmewakaribisha, wamecheza, wapumzike mwili yao basi.
Na ndio imefanya mwanangu nikakuita. Nikakuita nikakwambia lazima niongee kama wewe umeongea. Ni yako na mimi pahali popote sianzangi kazi bila kuuliza permission kwa serikali. Niko kwa ya serikali. Na kwa kitabu ya Warumi naheshimu serikali, naheshimu Mungu, naheshimu raia. Sasa nikiuliza, hiyo ndio ilifanya niko right, na wewe kukuja kuita niko go ahead, nitago. Go ahead, nitafanya nini? Sasa mimi nashukuru kukaribisha hiyo watu, hata hao ni wageni, hawajui mimi huyo si relative yangu amekufa. Mimi ni Msamaria mwema na wewe wa nyumba kumi ni Msamaria mwema. Sasa kazi yetu hatufanyi kila kazi yetu. Sasa asante sana kwa yale ulifanya, Mungu akubariki. Tunaona hata mimi ile nimefanya, mimi sichukuangi fungu la kumi, sichukuangi Christmas, silipizangi mtu. Mimi nalima shamba yangu ndio nasaidia nayo watu. Hiyo makaro naona nimetoa mpaka sanduku mpaka nguo ni yangu, sikuchangiwa. Inaitwa upendo na kuitwa Msamaria mwema. Sasa lazima nikienda mahali, kabla sijakalia kiti ya nyumba, mpaka niulize, nafaa kukalia, nafaa kufanya. Nikipewa permission, sasa saa hii tutaimba vizuri, umetufungulia. Mwanaume amesema ametufungulia, akifika yeye atarudi kwake kwa bibi yake mdogo, na huyu naye atabaki kwa shamba yeye mwenyewe ndiye ataamua kama atapatia watoto. Sauli Eleni alo Eleni hana bibi, hana bwana mwingine, huyo ndio bwana yake. Kumaliza hiyo mali Emily amewacha yote, itarudi kwa watoto wake kule Swala. Ndio nilikuwa natengeneza ili kama mali itapaki, amesema ABC inabaki kwake na watoto wake. Ongeza hiyo tatu, patia mama nyumba kumi. Mimi ningekuwa pale ningempa chai. Ni kawaida yangu kulisha watoto. Alinituma niwalishe, niwanyweshe, niwape neno, na si yeye peke yake nafanya hivyo. Kazi yangu inajulikana mimi ni wa kulea watoto.
1,000, 2,000, 3,000.
Asante, Mungu akubariki. Amen. Hiyo nimefanya kwa kitabu ya Warumi. Ukienda kusoma utasikia ikikwambia haufai kuachwa bure, kazi yako ni ngumu, kwa baridi, lazima ulindwe.
Haya.
Thank you. Kwa hivyo umeruhusu tumalize sasa vizuri kulipa. Asante sana, hiyo si hongo. Halo, wamemaliza? Mama Sakia amehesabu
Ndio mami, nimehesabu
ni pesa ngapi?
ni 10,050.
10,050.
Ndio mami.
Mkambi na kwa masa ni wangapi?
Wamasta ni wangapi? Wawili. Watatu.
Watatu.
Ndio mami.
Hiyo ni 10,000 na nini?
Na 50.
Weka kwanza.
Mama yo, mama yao, wale wanapita wanapitani, watakikani. Yeye ni utukufu wa Mungu. Thank you very much. Tuendelee haraka tukimaliza ni kuzika na kwenda. Nashukuru
Bwana asifiwe.
Mtoto wa Hellen mami anawaita.
Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti. Awapatie kwa mkono wote. Apatie hiyo mahindi. Ya sawa.
Mami mwami etsomibwe.
Amen.
Embwo muno mami kasi okholile khukende bulayi okhurora kharanga nawe khumale bulayi khukhupila cha embwo. Nyasaye akhwikule chinjila nikanono. Bola bandu amang'ana kaliyo abandu baonibwe.
Asante sana.
Embwo Nyasaye akhukasie.
Kama nimekosea, mimi naongozanga ili watu wangu, sichukuangi fungu la kumi kwa huko, sichukuangi sadaka. Mimi nilitumwa kualisha, kuonyesha, kuwapa neno. Chukua yako toki.
Mami, kutoka siku ya kwanza ulitufanyia vizuri, umetukaribisha, tumefika mwisho. Tunataka kupeleka Hellen kwa shimo na tumesema asanti sana kama jamii. Kanono amesema Mungu akufungulie njia zako, ubarikiwe sana.
Amen Kanono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen mwanangu.
Kwa majina ni Donald Mundia, ndugu ya Hellen mdogo. Mimi namshukuru kazi ambayo umetufanyia. Mungu azidi kuzidishia mingi. Hata watu wanashangaa hii dini gani hii inakuja huku, wameshangaa sana. Kwa hivyo tumeshukuru kazi ambayo umetufanyia.
Amen. Na kama nimewakosea mnisamehe.
Haujakosea.
Mko na deni lote mnadaiwa? Si nilimaliza kila kitu.
Ya kila kitu iliisha mami.
Gari ni mimi, sanduku ni mimi, manguo ni mimi, nguo zilitoka airport mkiona.
Asante.
Na sikuchangiwa,
Najua.
niliuza windi yangu. Nalima.
Bwana Yesu asifiwe.
Linde, mtu asiwache kanisa yake. Hapo unaoshiriki ndio utakuwa. Mungu wetu ni moja. Kile utakuwa tu kama wewe ni mpieji, kuwe mpieji mwema. Usilemee mhubiri, usilemee majirani. Karibu nyumbani. Kanisa yetu ni mama ya makanisa.
Mimi ni Jael Baraza, dada Hellen, mimi ndio namfuata.
Asante sana kwa kazi yenye kufanyia kuletea sisi dada yetu. Mami, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Kilea, mimi ni rafiki yake. Nimeshukuru kwa ile kazi amefanya, na nilikuwa na Hellen hiyo siku ya Thursday kuanzia saa 5 akinipigia simu nikaenda kwake, nikakaa saa 5, saa 6, saa 7 toka hivi, naye Mungu akamchukua. Nasema tu na asante, tulikuwa tunampenda lakini Mungu amempenda sana. Asante sana, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasema shukrani kubwa kwa wale watu wa kanisa wale wametoa mama Nairobi mpaka kufikisha hapa.
Alafu
Narudisha shukrani kubwa sana kwa Mungu chenye mmetoa chochote kwa usaidizi ya mama. Mungu ambariki, mpate mingi kabisa ijae kwa mifuko zenu. Asante.
mimi sichangi wangu, hiyo nilitoa mimi peke yangu, na sitakangi michango. Kama nyinyi mlichanga huko saudi yenu, mimi sichangi wangu. Na pesa yenu mlichanga, mseme mlipeleka wapi? Basi msidanganye watu. Kila kitu mmetoa kwa ile, mimi kila kitu mshiriki wangu mimi mwenyewe ndio najitoleanga. Umechukua sahani ngapi wewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi nashukuru sana nikiwa msichana wake mkubwa. Nashukuru kwa ile kazi ambayo umetutendea. Sisi wenyewe hatungeweza kutoa mwili mochari, kulipia mochari na kusafirisha hatungeweza. Nashukuru sana, Mungu akubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi nikiwa namba 3 kwa mama, nashukuru sana kwa kazi ambayo ulitufanyia tangu mama atoweke. Jambo langu ni naomba msamaha kwa yote,
Yote gani? Yote ng'ombe ama kondoo?
kwa yote ambayo tulikosa mama.
Sasa mimi utaniomba msamaha? Hiyo taomba mama yako na ulikosa kwa nini? Unaweza karibu mtu anatoka juu. Unakaibwa kabisa. Unaona hivi ni kuswala kabisa. Mama zile kali sana. Kitabu inasema usidharau mzazi. Mpaka mnaambia mama yenu asikuje kwa bwana yenu, anawafuata nini? Anawatafuta nini? Hiyo si msamaha reja reja vile unafikiria hivyo. Hiyo ni msamaha strong. Mtaona, wacha aende ndio mtaona kumbe kuteza mama ni mbaya. Na mama yako ni mama.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Mary Ann, nikiwa mdogo wa mama. Nashukuru kwa kazi yenye umekuwa ukifanya tangia mama akufe mpaka wa leo umesimama na sisi. Mungu azidi kutia nguvu na uzidi kuwa na hiyo roho. Barikiwe.
Asante. Uliniona nikija kunywa chai kwa nyumba ya Hellen?
Hapana,
Ulionako nikiomba pasha?
hapana.
Hapana. Kitabu kinasema heri ule na ya Ayubu, kitabu ya Ayubu inasema heri ule Ayubu 26, heri ule anafunga mkono imenyongea ama haina nguvu, yeye ule anamfunga nguvu, ule anampatia nguvu. Hiyo ndio kitabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nikiwa shemeji ya Hellen, Mungu akuzidishie. Asante kwa kazi yenye umetufanyia.
Amen. Asante.
Na Mungu akujazie zaidi.
Amen.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen. Sawa.
Mimi narudishia Mwenyezi Mungu asanti pamoja na kanisa na wote walitoka Nairobi kuja kutusaidia kuzika dada yangu Hellen. Mimi ni dada yake mdogo.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina yangu ni Jeruso Pio. Mimi ni shangazi wa Hellen. Mimi nakushukuru kwa ile kazi ulifanya. Ulifanya kazi mzuri kabisa, hata na watu wako hapa walilala hapa kama wananguruka usiku. Mimi nilifurahi, na Mungu akuongeze hiyo roho.
Asante.
Hiyo roho iko nayo, Mungu akuongeze na akuongeze uzima.
Amen. Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ndio baba wa Hellen. Mbolanga mbu hembuo khandi hembuo mang'ana kosi kwakholile mwitala muno nzerulanga Sakami nangwanga Ibrahim Ng'ute.
Asante.
Na Mungu akuzidishie baraka nyingi tena usaidie wengine kama sisi hivi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante.
Halo mami, nimefika.
Ungekosa kusimama.
Nimekaa eh?
Ningekuona Nairobi hata Gikomba huko ningekusuara. Ongea.
Nimeshukuru kwa kazi yako, umetusaidia. Wakati tulisikia Hellen ametuacha, tulikuwa na masikitiko, tukahangaika venye tutafanya, lakini mimi nashukuru wewe kwa kazi mzuri yenye umetufanyia, kutuletea Hellen mpaka umetufikishia hapa. Mungu akuzidishie, akuongezee mingi kuliko hapa.
Amen.
Kwa majina ni Grace Obanda, nikiwa shemeji ya Hellen, nikimkaribisha huko Sakami tangu aanze kusumbukana na nyumba yake, anakujanga kuishi kwenye mimi nakaa, kwenye mama yake na baba yake alizikwa.
Asante.
Sasa mimi nashukuru kwa kumlinda venye umemlinda hivyo mpaka ameenda kwa mikono ya Mungu akiwa salama.
Amen. Thank you. Wameisha?
Fika sana kwa sababu tulikuwa tunakuja na kuja, wanasema anakuja na tuone anakuja, na kazi hiyo umefanya. Mungu akurehemu, akupee nguvu, ni nguvu ya maisha, kwa sababu umefanya kazi iliyo mema, kwa sababu wengine walisema hatakuja, na tu kwa sababu umefanya kazi, Mungu amempea nguvu, amefika. Ni hayo tu, Mungu ambariki. Mimi ni MPAG.
Asante sana PhD. Na huyo ameimba ni wa huyo ameimba ni wa nini?
Wa ADC.
Sasa wewe na yeye simameni hapo. Nyapara.
Nyapara.
Nyapara. Pesa hiyo nilikupatia. Chukua 1,000 patia huyo mama FDC huyo na huyo mwingine wakawane mtu 500 500. Kitabu kinasema niwalishe, niwanyweshe, niwapalize, niwape neno. Mambo ya ukabila ya kanisa hakuna mbinguni. Nairobi makanisa yote inaingia nikiomba wakipona wakirudi kanisa yao. Kanisa hakuna chini, wewe ndio kanisa. Nyapara, fanya haraka.
Asante, asante mami.
Ndio hiyo mimi nampatia. Asante, Mungu akurehemu.
Asante mami, akurehemu. Akupee nguvu.
Ukae milele na milele.
Upee nguvu. Afanya kila siku. Ukuwe na wema wako ukutendee.
Asante watoto wangu. Nitakuja huko kuwasalamia.
Katika jina la Yesu, hamjambo.
Asifiwe Yesu.
Ajambo sana.
Ajambo ni kwa Baba, sisi tuko kwa Yesu. Ambia asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nikisimama hapa, majina naitwa Vincent Kichwa, mtoto wa Hellen Awinja Akhonya. Na hapa tulikaa naye kitambo hapa kidogo, mambo ya maboma vile inakuanga ma kisorani kisorani, ndio nikatoka nikaenda kukaa kwa wanyanya wangu Bunyore huko.
Lakini huwa tunaonania naye nikienda Nairobi, tunaonania Nairobi huko, tunaelezana naye shughuli yenye inanisumbua, tunaelewana naye kwa mdomo, narudi tena tunawachana.
Umesema urongo. Umesema urongo.
Shida nikiwa
Umesema urongo. Umesema urongo. Huyu mama yako alikuwa anaenda kuzikwa Lang'ata, alikuwa ameandikwa no ana mwenyewe. Ulikuwa wapi saa hiyo? Mimi ndio niliokota huyu mama akienda kuzikwa Lang'ata. Watu wale mko hapo, ujue nimefanyia ile ni kazi kubwa, hamungemuona hiyo. Watoto wasiwadanganye. Helen alikosa mwenyewe. Helen nilikuta ameandikwa anoni, amefungwa barua ya anoni kwa kifunguu. Alikuwa amepitishwa kadi ya kwenda Lang'ata, anafikwa ana mwenyewe. Simama kama mwanaume, simama kama wanaume kutoka au ya utoto imekwisha. Simama kama kushindwa. Mama yako na wewe mtoto mdogo. Mama yako anapelekwa anasema ameisha.
Wameisha mami.
Haya, uliza Bwana Heleni, kuna kosa nimemkosea kama sijazika?
Bwana Helen, mami anauliza kuna kosa mami amekosea kabla hajafika. Bwana Helen.
Bwana, nataka Bwana Heleni,
Ndio huyu mami ako hapa mami, Bwana Helen.
Ndio huyu mimi.
nataka kuzika mwili ya bibi yako kwa kaburi, na ninajua utatoka ukaenda kwa bibi yako mdogo.
Yes. Yes.
Lakini hiyo sijali, hiyo kila mtu anaandikiwa yake.
Mhm.
Shida yako haihusu mimi, haihusu mama yako, haihusu bibi yako huyo Heleni. Shida yako inahusu wewe na Mungu, watu wawili. Hata yangu haihusu mtoto wangu, haihusu wale nahubiria, inahusu mimi na Mungu. Kwa hivyo mambo yote tumwachia Mungu ndiye atatenda. Nataka sasa uniruhusu, kama umekubali mpeleke Heleni kwa kaburi, aende Sauli, hata saa hii asiamka aongee. Hata saa hii tumemtokeza upusi, yeye anataka kwenda paradiso. Sasa ni Heleni wa Mungu, si Heleni wetu tena. Anaulizwa maswali yake huko. Umeruhusu sisi tuweke kwa kaburi?
Mimi sina neno, nashukuru alale salama na nashukuru kanisa la Nairobi na wewe mwenyewe kuniletea mkango nyumbani.
Asante. Haya.
Sasa wamami, pita hivi. Kuja.
Pesa ni yangu, sio yenu. Naongea kama
Pita pita. Pita.
Toka Makambani.
Ndio mami, mkabo kutoka Machakos.
Mwambie baba yako alikuwa amefukuza mama. Sauli amesaa majambazi, lakini kumaliza hii mama amerudishwa kwa nyumba.
Ni kweli mami.
Haya, mwingine.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi mtoto wa mami Malagili kutoka Kitale. Mami amenilea kutoka nikiwa mdogo, amenisomesha. Kuna degree mbili, diploma mbili Maseno University.
Asante sana mwanangu. Huyo baba yake alikuwa wazimu wa miaka 25 na mama yake pia kazi. Maliza kuombea baba, alioa mama yake, amezaa watoto wa vijana hao, mmoja ni Maseno University, mwingine Mount Kenya University, mwingine Moi University, wengine nimepeleka Netherlands na London. Msichana nimepeleka UK. Wasimu iliisha na tuko na baba yake na mama zake. Nilikaa nao kwa nyumba yangu miaka 20. Kama wana kazi na nikawapeleka kazi. Asante sana. Ni wewe anapiga kitaa. Tumesikia vile kitaa inalia mzuri. Atatoka Maseno University akifunga ni kwa kitaa. Lisali moja, lisali moja ako attachment ya kazi ingine atasomea.
Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena.
Usongeze microphone mbali.
Mimi mtoto wa mami, nilio kutoka Bunyore Biseko Isibira. Mami amenisomesha, niko na degree mbili diploma mbili. Mami amenisomesha na amenifunza kitaa. Asante mami.
Na amenipeleka kazi.
Asante mami.
Kwa maana nikikosa kupeleka kazi watarudi kuiba.
Ndio mami. Mami amenipeleka kazi na amenifunza kitaa, amenifunza mami. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu wa mami, amenisomesha. Mamangu alikuwa tasa, mami akamwombea akapona na akaweza kupata pesa. Nashukuru mami amenipeleka kazi na niko na degree moja.
Digrii umewaambia?
Niko na degree moja mami, ndio mami amenisomesha mami.
Na nimekupeleka kazi.
Ndio mami.
Sio kazi na nimekupeleka.
Mimi amenipeleka kazi ya plant operator kama senior operator. Nashukuru mami.
Thank you. Ndio wanaswaga hiyo hata mnacheza. Nani ambia hiyo kitoto kikae chini. Mwambie akuje hapa. Haya, endelea.
Imeisha mami.
Imeisha.
Ndio mami.
Twende. Wako na kuwa angependa kupandia ama kuweka kwa maiki.
Wanaweka tu, walikuwa waimbiwe kwaya ni wakiweka.
Bwana asifiwe tena. Kwa imani nasoma kitabu cha Zaburi mlango wa 71 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniokoe. Unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu.
Atosha. Mtoto wangu jamaa sura yako hapo nacho. Kimbilia Yesu, yeye ndio kimbilio lako, yeye ndio makao yako. Hakuna mtu atakupiga ukimbilie, hakuna mtu atakataza asikusikie. Ukimbilie hii matendo anatenda kwa watu yote, imepita masiku yake. Yesu naye hii masiku nisema hii mwaka itwe nyamaza. Nyamaza, upite polepole utamezwa. Hii mwaka inaitwa nyamaza, usiongee, utamezwa, pita polepole. Na mwanangu, kimbilia Yesu, kimbilia Yesu, kimbilia Yesu, mpatie wisi yako yote, atabeba, atakuriniu, atakusikiza. Hata kama dhambi ni kama damu, atakuosha, utakuwa safi. Ule anafai, mkimbilie, tasa yako itaoshwa, utaitwa mzazi. Ule mgonjwa mkimbilie, ugonjwa wako itaoshwa, itatolewa, utakuwa mzima. Masikini mkimbilie, Yesu wangu atatoa maskini. Mimi sikujua nitafanyanga hii kitu, kilitupwa tu kwa boksi. Baba akanidharau, mama mdogo akasema nisilelewe, baba akakataa mama, mama akasikwa kwao bane, Mungu akanilinda, nimekimbilia mama, nimepeleka kwa baba. Na wewe nataka maombi hii ekujimbulie, ekutoe kwa wizi, ekutoe kwa umalaya, ekutoe kwa vitina, ekutoe kwa mkono ya adui, ekuoshe, ubarikiwe, upate kupandwa upya, usikuwe tu mwizi tena. Mungu akubariki, ubadilike na uoshwe. Mungu ako ready kuosha. Yeye kimbilio letu ni yeye. Yesu wetu wageuki anatu
Yesu wetu ageuki, mwanadamu geuka. Yesu wetu anatuhurumia.
mwanadamu anageuka.
Yesu wetu ageuki, mwanadamu
Nimekukimbilia wewe Bwana,
Ni yeye tu.
nisiaibike milele.
Haya, kitabu kimesema tukimbilie vipi?
Hapana,
Kinasema nimekimbilia ujambazi, kinasema nimekimbilia umalaya, kinasema nimekimbilia ndugu yangu, kinasema nimekukimbilia wewe bwana yangu, kinasema nimekukimbilia wewe Yesu.
hapana, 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 hapana. Amen.
Ndiye anajua mambo yako, ndio inahusu wewe na yeye. Kutoka leo mwanangu, mkimbilie. Kama mimi kitu niliyofungwa kwa boksi, baba kaaibika, wewe mama Stepo aliaibika, watoto wake wakaaibika, nikarudi tena kuwasomesha. Mimi kitu kimetupwa kwa boksi, mama wangu akasikwa kwa Mungu alimsikia maombi yake akamkimbilia Yesu. Siku kufa hiyo wizi unaiba, mtu adui akifikiri utawawa ndani, hautawawa ndani. Utapona, mrudie Yesu, uitwe mfanyakazi, uitwe mzazi, malaya mtoto wangu ukuzaliwa fanye hiyo, rekebisha mama yako aache kutukanwa, awache ma stress. Magonjwa hiyo na wewe mama inakusumbua, haukuzaliwa nayo, haina uwezo, haina rubber stamp. Kanyaga zikataa haiwezekani. Mwambie mimi sikujui, mgonjwa yangu ipone, Mungu wangu nisaidie, mwili yangu ikutumikie, kuliko kukonjeka shetani akinilalisha. Utapona hata hiyo aina gani, hata ichukue muda gani, Yesu atatenda. Adui atachukue muda gani, Yesu atamnyamaziza. Mchawi atachukua muda gani, mchawi yake atachomeka kwa njia ya kila vitu. Hata wale maji ilikuja, wengine manyoka zao zilipelekwa na maji, wale wasai watakaa, wengine nyoka zao zilipelekwa na udongo. Wale waolewe wataolewa, wale waisi watapona. Leo wokovu itakuja kwa njia ya kila aina. Watoto nisikie, ndio kimbilio letu, hakuna mwingine.
Unitegee sikio lako, uniokoe.
Hata kutegea kama nitegea mami takataka ilifungwa kwa box, baba kaniita chura. Maana baba amekufa kama ameaibika, akiona wazungu, akiona Waarabu, akiona Wahindi, akiona Waseisheli, bane shetani ataaibisha adui yako hivi tu kama hajakufa. Apenda sipende, atakuita mwana wa mpendwa.
Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu.
Haki kazi zako zote zitakuwa ni Yesu anasimamia, yatakuwa mwamba yako na survive.
Nitakapokwenda siku zote, umeamuru niokolewe.
Haki Yesu akuamuru mwanangu. Ai, sauti isikie tu, Yesu ndiye amenipa. Unioni, lakini kwa jina la Yesu mnaniona. Angalia tu Yesu wetu ameamuru uokolewe, ni wewe mwenyewe hujaamua. Ameamuru uokolewe pahali utaenda popote, uchenji jina, change ya side. Sasa mimi siitwangi yule alifungwa kwa box, naitwanga mami wa Kawangware na sijakaa Kawangware, mami wa 56 na sijakaa. Nikamwambiwa petroli nichomwe, jini limetokea linaomba limeka 8. Bani wase wakatokea huko na fimbo na suka, wakasema msimchome, skingi yake iko 56. Naongelea kwingine kule Yesu alinipeleka. Utaingia pahali ungeingia. Ukipenda Yesu ni rubber stamp, ukipenda Yesu ni passport, ukipenda Yesu ni certificate. Hii shida ilikuwa na attachment ya shida. Sasa pita toka ndani, okolewa, pate degree yako, Yesu akuokoe.
Ndiwe genge langu na ngome yangu.
Bwana atakuwa genge lako na ngome yako, hata adui akija hataweza, ataanguzwa na nyumba yake yote.
Ee Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wa muovu mdhalimu.
Atakutoa kwa mkono ya bunduki. Ule utapokufa kwa bunduki utakufa, ule utapokufa kwa mopsa utakufa, ule utapokufa na kaile utakufa. Leo anasema tu amekuamuru leo, amekuamurusha leo, mtoto wa mami, mtoto wangu mlevi, mtoto wangu jambazi, mtoto wangu mrembo, mtoto wangu myawifu, mtoto wangu wa kuchochea, toka kwa hiyo kazi mbaya, umaskini.
Maana ndiwe daraja langu. Ee Bwana.
Leo acha kuwe taraja yako mtoto, badala ya taraja ya uisi. Leo acha kuwe daraja yako, kule naendanga kuocha usiende tena, akuwe taraja yako. Wokovu haipigi kengele, haipigi honi, utamnyenyekea tu, uende mbele yake, anangoja sauti yako, anangoja kutulike kupiga magoti kwako. Mungu abariki maandiko. Nikionanga tu hivyo, na Hereni ametengeneza kanisa, tusipate yake sana, yamemaliza yake na Mungu. Wafu wasikane kwa wafu, waliopaki tujadiliane. Mungu aturehemu tena, atuongoze. Funga macho, mkono yako, tuimbe na wewe wimbo hii, tuimbe na wewe hiyo. Wakitaka hata kupiga kelele, wakitaka kuokoka kuokoka, hata kupiga kelele. Aliyeniokoa ni Yesu. Hapo uliponyenyekea tu, hata kama umesimama, sema tu, tarajio ni lako, chaguo ni lako. Ali ni wewe naongea na Mungu wako, na wewe Mungu sina uwezo. Hiyo pumuzi na sauti ikamate. Ya mwanadamu ile angeaibikaje? Angekimbilia ulevi angeaibikaje? Angekimbilia wizi angeangalia Yesu bila na kamba bwana. Aliyeniokoa, aliyemwaga damu, aliyeita mimi hapa. Na kurudishia shukrani Bwana Yesu Kristo mtakatifu wa Israeli. Mimi Irene Kiario sikukuwako, kilelewa sikukuwako. Ulijua mama ile nitakaa na yeye na utamchukua. Ndio huyo umemlete kwako, sijui vile kulivyo. Lakini sisi wale wamepaki nyuma, nalete kundi tena lako mkononi mwako. Kazi ulinipa ulijua nitaiweza, na kama hutasikia nitafanya aje? Yesu, nakupatia wale wazai wazae, wale wazai wazae wazae, wale wamerokwa kurokwa, Yesu toa. Ugonjwa Yesu toa. Kifo Yesu toa. Kutengana Yesu toa. Kufungwa Yesu toa. Makesi Yesu toa. Umaskini Yesu toa. Kufilisika Yesu toa. Makesi ya shamba Yesu toa. Kunyang'anywa shamba Yesu toa. Ugonjwa wa sukari Yesu toa. Ugonjwa wa kansa Yesu toa. Ugonjwa wa syphilis Yesu toa. Ukimwi Yesu toa. Ugonjwa wa miguu Yesu toa. Ugonjwa wa kansa Yesu toa. Ugonjwa wa asma Yesu toa. Ugonjwa wa TB Yesu toa. Ugonjwa wa sukari Yesu toa. Oh Yesu wa Nazareti, yote ishindwe, madeni ishindwe, kujifika ishindwe, maskini ishindwe, kuchekelewa ishindwe, kuonewa ishindwe, majera ya kila siku ishindwe, midomo ya kuongea vibaya ishindwe. Yesu tusaidie. Kwa ujumla, wewe ndio ulijua hii kanisa Emeri atatengeneza. Na Baba, tumekuja kwako pamoja na yeye, tulianza na wewe na tumefika ukingoni ya kumaliza, tulinde mpaka dakika ya mwisho. Uchawi ya pale Yesu toa, ishindwe. Yaani Yesu toa, ishindwe. Baba mtakatifu wa Israeli, adui wangu ondoa, huyo wangu ondoa Yesu, kuko kwangu toa, kuwa toa, kuwa toa, kunionea toa, kuniangalia macho mbaya Yesu funga, somo yao Yesu shona, shindwe. Baba ya Yesu kuomba taomba. Naomba nikiamini kwa jina la mkombozi mtakatifu wa Israeli, Jesus of Nazareth, amen. Mkambi enda pale mbele. Education, enda pale mbele, endeni. Akienda polepole kitabu, akienda polepole kitabu, kitabu iwe lenga lenga. Anasemanga mimi ni wa majini, mimi nasoma kitabu ya mtoto wa majini, mimi naenda kiroho kinaganaga kwa jina la Yesu. Haya, akienda mpaka mufike, mkifika mnijulize, mimi ndio huyu kwa simu mpaka saa nitamaliza. Haya, kitu gani kitanitenga? Nitakwende Haya, mnaweza kuwa mmefunika sanduku yetu suka juu. Kanisa taenda. Kitu gani kitanitenga? Nitatwende. Bwana wangu ni kumba.
Nasoma: kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni.
Angalia.
Maana katika nyumba hii waugua tukitamani sana kuvikwa kwao letu litokalo mbinguni, ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii kwa kuwa Zikwa ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimemezwa na uzima. Na twafika hapo.
Twende. Mtoto anga gitaa, changanya waya zote. Mtoto anapatia gitaa yake bye bye, anapatia mtoto.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine.
Unasikia? Alafu sikia vile pointi inakuja pale. Nasikia vile anasomewa Zaburi.
Jicho lililomuona alitamuona tena, wala mahali pake hapata mtazama tena.
Wapi?
Msiweke makosa, mshindilie tena. Kuweka matawi watoke nje. Wakitoka nje, ninataka kuambia mhubiri vile atafanya. Kuna pesa ya mtu mnatumia kwa simu, kwa kijiko. Kitabu somo yaliko iko mchanga kwa mchanga, atoweka mdogo bla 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 yakamara. Tuombe kwanza. Atachukua mchanga apatie wale wamefiliwa, waguze tu vidole, watupe ndani. Mimi ndio nafaa nipatie washiriki wangu
Kwa maana mimi sasa ninamiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Imependeza Mwenyezi Mungu kumtoa huyu mtoto wetu roho yake. Sasa nasi twairudisha ardhini,
Nasikia.
mchanga kwa mchanga, vumbi kwa chifu kwa chifu, vumbi kwa vumbi. Tumengojea, tukingojea ufufuo wa wote ambao utakaokuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Thank you. Yes. Unapata unatembea kule.
Watoto wangu Njoki na Wasibu, utusaidie na utulinde, litukuzwe. Kule watoto wataenda, ututembeze vile ututembeza jana. Wale wanakuja Nairobi, uwe mbele tena Baba Takatifu, naomba nikiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo Mnazareti, amen.